17.7% ya watu wote ambao wapo kwenye mkoa wa Songwe. Lakini pia tumeona kwamba 53% ya vifo vya watoto chini ya miaka 5 vinasababishwa na lishe duni. Mheshimiwa Mwenyekiti, madhara ya lishe duni yanatokea polepole sana. Kwamba tumeambiwa hapa siku 1000 za mtoto, madhara yake yatakuja kuonekana baadaye, sio kwamba akizaliwa, baadaye. Na niseme tu kwamba sababu hiyo ya madhara yake kutokea kwa muda polepole sana imepelekea pengine labda tusiweze kuchukua hatua ile kwa aggressive na kwenye hili swala la lishe duni. Hiyo ni sababu kubwa, kwa sababu tatizo litakuja kutokea baadaye. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, madhara yake yanaathiri mifumo yote ya kwenye mwili, na kibaya zaidi yanaathiri mfumo wa fahamu, uwezo wa kufikiri. Lakini pia amezungumzia kuhusu mambo ya shule. Kwa madhara yanakuwa ni makubwa mifumo yote, lakini pia zaidi mfumo wa fahamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na hilo sasa, swala la lishe lina multi-sectoral involvement. Yaani sekta zote zinaguswa na swala la lishe. Hakuna sekta ambayo haiguswi. Na nitaelezea sekta baadhi ambayo mnaweza msifikirie. Kwa mfano, sekta ya sheria, kwa mfano sheria na polisi, wale law enforcement. Tusipokuwa na sheria nzuri ambazo zitazuia uuzaji wa vyakula ambavyo havifai, itapelekea tuwe na lishe duni. Kwa sheria lazima ziwepo ambazo zitalinda na kuhakikisha kwamba vyakula ambavyo vipo kwenye soko ni vyakula sahihi kwa ajili ya watu, lakini pia utekelezaji wa ile sheria na usimamizi ufanyike vizuri. Hiyo ni sekta ya kwanza. Sekta ya pili ni sekta ya utamaduni. Sekta ya utamaduni. Tumeambiwa hapa kwamba kuna wakina baba ambao wananyonya maziwa ya watoto. Baba badala ya mtoto kunyonya, baba ananyonya. Sasa hiyo ipo kwenye jamii zetu, na utamaduni unaweza ukachangia pia kwamba jamii inakuwa inaamini kwamba vyakula hivi ndio sahihi, kumbe ndivyo sivyo. Sasa ni lazima utamaduni wa sehemu husika uweze kufanyiwa kazi ili kuweza kubadilisha hiyo ambayo imekuwa ipo kwa muda mrefu. Sekta nyingine, kwa mfano sekta ya usafi mazingira. Tusipokuwa na usafi mazingira inavyotakiwa, itapelekea magonjwa. Kwa hiyo unaweza kupata chakula bora lakini kisiingie kwenye mwili ipasavyo na uweze kuwa na afya njema. Kwa hiyo inakuwa ni lishe inakuwa ni duni. Umekila lakini hakijafika kwenye mwili jinsi ilivyotakiwa. Lakini niseme tu sekta kama za elimu. Elimu ndio sekta ya kwanza ambayo inaweza ikabadilisha jamii nzima kuhusiana na mtazamo wa lishe. Lakini sekta kama ya uchumi, hiyo ndio kabisa ndio mzizi wa kila kitu. Uchumi utapelekea vipato vya watu waweze kuongezeka na watu waweze kuhimili kununua vyakula na upatikanaji wake kuwa mzuri kwenye familia zetu. Kwa karibu sekta zote, sekta ya biashara, sekta ya miundombinu ili waweze kusafirisha vyakula, sekta ya mifugo, kwa ni sekta zote. Lakini pia sehemu nyingine ambayo ni ya muhimu zaidi, mambo ya governance na uongozi. Hii pia ina nafasi kubwa kwenye kuwezesha huu mtazamo wa lishe katika jamii husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi sekta zote kuna swali limezungumziwa kwenye wasilisho kwamba kuna specific intervention, kuna sensitive intervention. Hapa sasa tunaona kwamba pamoja kwamba sekta zote zinahusika, lakini sekta ya afya ambayo kimsingi yenyewe kazi yake hapa ni ndogo sana. Sekta ya afya kazi yake inakuja kuhangaikia madhara ambayo yamesababishwa na lishe duni. Kwa mnaingia hapa, lakini tatizo linakuwa liko nyuma huko, ambapo kimsingi ndio sekta nyingi zina play part. Kwa watu wanaingia baada ya matatizo kutokea, wanahangaikia zile specific intervention kwamba utapiamlo, lakini utapiamlo hiyo ni dalili tu ya tatizo kubwa ambalo limetokea chini. Kwa hiyo na huko chini huko ndio sekta za elimu, sekta za agriculture, sekta za uchumi zinakuwa zipo kule. Kwa hiyo hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kikao hichi na ni cha kisera na kinalenga kutupeleka mbele ili tuwe na jamii ambayo mwisho wa siku inakuwa na afya, na nchi kama nchi inatengeneza timu ya taifa inashinda mechi, ambayo nimesema kwamba madhara ya lishe yatapelekea mpaka baadaye hata timu ya taifa ya mpira mnashindwa kuipata kwa sababu tayari watu wanakuwa hawana lishe, walishadumaa, hawezi kufunga goli. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nasema tu kwamba mkoa wa Songwe tunajua kwamba tuko kwenye top 5, ni kweli kabisa hiyo. Top 5, top 3 wakati mwingine, lakini tunapaswa pia tuweze kujua usalama wa chakula ni mpana sana. Food security. Watu ambao wanasoma mambo ya lishe wanajua food security sio tu kwamba upatikanaji wa chakula peke yake. Lazima pia kile chakula kiweze kufikiwa na kila mtu. Akifikie kwamba kwenye jamii zote, kijamii, Kwamba izingatie umri, izingatie mambo ya dini, kwamba kila mtu aweze kufikia chakula na kuweza kukila vizuri inavyotakiwa bila kupata shida kwenye kiuchumi kuweza kulipia. Kwa hiyo hapa mkoa wa Songwe vyakula vipo, lakini changamoto ambayo ipo ni kwamba maarifa, ni kwamba vyakula vipi vinatakiwa vitumike ili kuweza kutengeneza chakula ambacho ni sahihi. Kwa hiyo swala la maarifa, ndugu zangu, ni kitu ambacho ni muhimu sana, na siku zote tutakuwa tukizungumzia ile swala katika level zote, kuanzia kwenye vijiji mpaka huko juu. Lakini pia kwamba kuna haja kubwa sana. Kama hapa tumeona hapa hizi indicators, kuna green, kuna njano, lakini hizi indicators hapa hivi asilimia kubwa zinahusu sekta ya afya, ambayo tumesema kwamba ni yenyewe inadili kwenye specific intervention peke yake. Mimi nilikuwa napenda siku moja na nafikiri tutashauri pia kwenye level ya kitaifa kwamba tuone siku moja kwamba sekta ya agriculture na wenyewe wanapewa indicator zao, kwamba wenyewe mwisho wa robo mmefanya nini, kwamba green imefikia wapi, lakini pia sekta ya biashara imefikia wapi kwenye indicator fulani fulani hivi. Kwa nafikiri kwamba kila sekta ikipewa malengo ya kufanya ili jamii iweze kupata chakula vizuri, na pia itakuwa ni nzuri zaidi, na tutakuwa tumetumia ile system kwamba tunasema kwamba all system go, kwamba system zote zinakuwa zinapambana ili kumake sure kwamba jamii yetu inapata lishe ambayo ni stahili na imetimia. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la bajeti kwenye swala la lishe inasisitizwa sana. Maana hapa tumezungumzia swala la bajeti hapa, tunaangalia zaidi bajeti inayotokana na mapato ya ndani. Sio ile bajeti na kutoka kwa wafadhili, kutoka inazungumzia mapato ya ndani. Na lengo hasa la msingi hapa ni kuangalia kuhusu swala la uendelevu. Sababu ukisema kwamba unategemea wadau, wadau wakiondoka mnarudi nyuma, tena nyuma ya mbali kweli kweli. Kwa hiyo swala la bajeti hapa ni cancel on source, lakini pia tumeona hali sio nzuri. Na sababu mojawapo ni ownership. Bado hatujalichukulia swala kwa mahiri, kwa sababu mojawapo ni kwamba kwa sababu hatuoni madhara ambayo yanatokea haraka haraka. Kwa hiyo nafikiri wasia wangu ni kwamba kila halmashauri iweze kulichukua kwa msisitizo mkubwa, ili wanapoweka kwenye budget basi waweze kutoa kwa 100% kama walivyofanya wengine. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala lingine ambalo pia nataka kulisemea hapo kwamba kuna swala linaloitwa double burden ya malnutrition, utapiamlo wa pande mbili. Tumeona sisi tuna changamoto kubwa ya utapiamlo ambao ule udumavu chini ya miaka 5. Lakini ukiangalia kwamba mtu anadumaa, lakini baadaye akishakuwa mzima anapata access ya vyakula ambao quality yake pia ni wasiwasi, anaanza kula, anakula sana na sio kwa mlo sahihi. Mwisho wa siku tunapata watu ambao wanakuwa na uzito ambao umepitiliza. Kwa hiyo watu wazima ni wanene sana, watoto wamedumaa. Sasa hiyo pia ni changamoto ambayo tunatakiwa tuweze kupambana nayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Ndaki usisinzie. Kwenu pia wakuu wa wilaya, swala la chakula mashuleni. Ni kweli kabisa, mtoto darasani ambaye ana njaa hasikii. Utapiga, utafanya nini? Hamna kitu. Ndio hao wanaishia kuchoma mashule, wanavuta bangi. Tuna watoto wa namna hiyo mpaka majumbani wanatusumbua. Sasa kama tulikosea huko kwa watoto wa namna hiyo, tusikosee na watoto wengine, tuwape wenzetu elimu ili wao waje wafaidi, wasiwe na watoto wakorofi majumbani kwao au kwenye mashule yetu. Hili swala la elimu la chakula shuleni lipewe kipaumbele. Hivi kuna sababu mkoa wa Songwe kwenye shule yoyote chakula kisitolewe jamani? Kweli kabisa, kweli kabisa, hebu tuseme ukweli. Magari yanayopita hapa malori usiku na mchana, na yanapita kuanzia mwezi wa 6 mpaka wa 6 throughout the year. Nimekaa kwa miaka miwili, yani magari yanatoka yanasomba usiku mchana, yanapeleka chakula, yanapeleka huko kwa walaji, mpaka wakati mahindi mengine yanapokomaa magari bado yanasomba. Hakuna mahali wanatengeneza gap kwamba sasa hivi hakuna nafaka ya kusomba mkoa wa Songwe. Kwa hiyo mzunguko ule ni mkamilifu kabisa. Sasa maana yake ni kwamba chakula kipo. Language au commitment ya kuwafikia wale watu ili watoe chakula cha kuwalisha watoto mashuleni ndio hatuna.
Na ndio pengine kama hatuna hivyo vitu, basi pengine si wenyewe ni wadumavu, kwa sababu kitu unaambiwa umesha saini na mkataba, hufuatilii, huoni kama ni swala la kwako, huoni kama ni issue. Yani tusing'ang'anie hivi viti kama huwezi kuvitendea kazi. Mimi nazungumza kwa waheshimiwa waliokula kiapo hapa. Tuliokula kiapo tumeapa kwamba tutawatumikia wananchi, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Sasa unafanya nini kama udumavu hautoki, unapewa majukumu hayaendi, unang'ang'ania tu kukaa kwenye gari la bendera pa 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 mpaka uje uchomolewe? No, tujitathmini na tuone tunakwendaje. Ni dhambi kubwa sana swala kama hili la elimu na lishe liwe linatusumbua. Watu wenye madigrii kibao.
Ukiwaangalia wadau wanaotakiwa kushughulikia afua za lishe, je, wote tuko committed? Wote tunazungumza lugha moja? Tumeshaona hapa kuna utofauti, huyu anajua hiki, huyu hajui hiki, huyu hajui hiki. Sasa teamwork ni muhimu sana kwenye hili jambo. Tujitathmini, tuone kwamba tumetekeleza wajibu wetu. Nianze mimi rasi mwenyewe, je, nimetekeleza wajibu wangu? Kwa sababu kile kiti ukishakikalia, hata mheshimiwa mkuu wa mkoa unabeba yote. Kwa hiyo na mimi naanza najitathmini, RMO jitathmini, na kila mmoja wapo ajitathmini, je, ametendea haki afua za lishe? Na kama sivyo, tubadilike. Jamani, hili jambo ni serious. Na zile takwimu ndio zinatuonyesha kabisa, ametaja zile figa, mimi nimezichukua. Unaanza watu 20,000, watu karibu 15,000 wanapata C. Hiyo ni issue. Mtu aliyekaa darasani miaka 7. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, ule ndio msingi hasa wa afua za lishe. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nadhani lishe haijafahamika hata kwetu sisi. Nina wasiwasi kama tuna uelewa mkubwa hata sisi wenyewe kwenye swala la lishe. Hata pengine sisi tulioko kwenye sekta ya afya, sidhani wengine kama wanaielewa lishe na athari zake. Na kama tungekuwa tunalifahamu athari za lishe, Mheshimiwa Mwenyekiti, ingekuwa hili jambo sio tunalichukulia kama hivi ambavyo lilivyo. Basi kuna haja huenda tunahitaji watu hata sisi tupewe elimu ya lishe, watu wafahamu, viongozi wote, kwa sababu mtu akilifahamu ni kama watu walivyoelewa ukimwi, watu walivyoelewa corona. Angalia elimu ilivyoenda, kila mtu alikuwa anavaa barakoa. Sasa pengine inahitajika hata viongozi tupewe elimu vizuri tuweze kuifahamu. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina swali najiuliza, bado najiuliza, kama Songwe tunaongoza kwenye Big Five kuproduce chakula, tatizo ni nini? Tatizo ni balance diet, watoto wetu hawali, ama tatizo ni nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa ndipo ambapo mimi naona pia ni jukumu langu mimi pia kama katibu tawala mkoa, tukae na wasaidizi wangu katika ngazi ya mkoa tuweze kuona, to address what is the real problem. Kwa sababu tunaweza tukaenda tu na hivi vigezo lakini tukakwepa. Ni vizuri ukishalijua tatizo utajua ufanye nini, ni elimu ama ni nini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi najiuliza ni balance diet ama ni kitu gani? Lakini hapo hapo naona udumavu ndio asilimia kubwa. Mimi nafikiri tuangalie sana hili swala la udumavu.